Hey! Oya! Aya,
Nataka kuwasha moto.
moto!
Washa, washa, moto. Washa. Sitaki kuendelea kuchana.
Kwa sababu niko na wana. Alafu tayari najulikana kwamba mimi nachana sana.
Oh yeah. Okay.
Mikono juu. Mikono juu.
Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu.
Mikono juu. Bana,
Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu.
sala tatu la Planet East Africa Radio.
JR.
True Boy Nay wa Mitego kutokea Manzese, Dar es Salaam, tuko naye tena.
Miuno.
Na hii ni moja kati ya interview ambazo itabidi ziende zinavyoenda, maana hapana namna. Kuna taarifa kwamba Nay na T Touch kama ilikuwa imelala hivi, kila mtu ana shughuli zake anafanya, lakini bwana Big Y kama kaamsha tena
Awesome.
So awesome ni Big Y kama matatizo mengine kati yenu.
Big Y, big Y.
Nimesikia ametoka kwako ameenda kwa Touch Label.
Okay. Okay.
Yeah.
Msanii anapotafuta njia ya kutoka anaruhusiwa kufight popote ambapo anahisi labda itakuwa ni njia rahisi ya yeye kutoboa. It's okay. Yeah.
So umeachana na Big Y, yani hayuko tena Free Nation.
Sidhani kama kwa sasa ni rasmi kuzungumza kwamba hayupo tena Free Nation au la. Kama yeye amezungumza, basi itakuwa ni rasmi, lakini kwa upande wangu Free Nation ina uongozi ukiacha mimi. Umenielewa? Sio wajibu wangu mimi kuzungumza lolote. Umenielewa?
Mara ya mwisho umekutana naye lini?
No, pole, lakini unafahamu kama yuko kwa T Touch.
Najua kwamba unajua msanii akiwa Free Nation hatuna limitation ya kusema huruhusiwi kurekodi sehemu fulani.
Ah, okay.
Kikubwa tunataka ngoma. Ukiwa Free Nation sio lazima urekodi Free Nation.
Kwa hiyo
Umeelewa? Unaruhusiwa kurekodi sehemu yoyote.
anahudhuria pale studio kwenu, process nyingine zote zinaendelea kama kawaida.
Yeah.
Okay.
Kama kuna tatizo nafikiri ni vitu ambavyo tunavisolve, lakini still naendelea kusema msanii ambaye anatafuta kutoka akiwa sehemu akihisi labda haimfai ni ruksa kumove kwenda sehemu nyingine.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Kwa maana hiyo ikitokea kama dogo kasema mimi sitaki tena kufanya kazi na brother, naenda kwa Touch,
Inaruhusi.
It's okay.
utakunjua.
Yeah, it's okay kwa sababu mimi nilikuwa na play part yangu kama kumpush afike sehemu, na bahati mbaya au nzuri sikuwahi kuwa na mkataba naye.
Yeah.
Umeelewa?
Yaani miaka yote hii, kipindi chote hiki hujawahi kuwa na mkataba naye.
Yeah, mimi nilikuwa naamini katika anachokifanya.
Yeah. Oh yeah.
Umeelewa? So akiona sehemu fulani inamfaa, it's okay. It's okay. Kikubwa ni kwamba hakuna ugomvi.
Na hii haiwezi ikawa personal kati yako wewe na Touch kuona kwamba Touch kaondoka na anachukua na wasanii wangu.
Aende for good. No man, no. Hii ni kazi, huu ni mziki. Kila mtu anaamini pale ambapo anaamini. Kwa nini tuwe na ugomvi kisa msanii fulani katoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani?
Oh yeah, true that.
Oh yeah.
Fact.
Itakuwa sio nzuri.
Fact.
Lakini una mkataba na nini?
Nini sina mkataba naye kwa sababu simsimamii. Simsimamii. Mimi namseme namsaidia kama mtu ambaye naamini anaweza. Kabisa kusema kweli, kwa Free Nation mimi nina mkataba na msanii mmoja ambaye bado hajaanza kutoka.
Ambaye ni oh yeah.
Ndio nina mkataba naye kabisa wa makaratasi, hata siku akizingua atasema sasa twende, tunaenda
Tunaenda mahakamani.
Ndio yule Jason Derulo nini?
mahakamani.
Ni nani? Nataka nijue ni kwa nini Big Y na talent yake yote hiyo hujafanikiwa kuona sababu ya kumpa mkataba zaidi ukamsaidia. Kwa nini hujamuona nini? Ana ile muonekano wa kisanii mzuri, yupo kwenye game kwa muda tayari, ana brand. Hujaona sababu ya kumsaidia kwa maana kusaini naye mkataba, umeona tu msaidie. Na hapana msanii ambaye hatumjui Jason Derulo ndiye ambaye umeamua usaini naye. Yeah. Ni nini kipo kwa huyo?
No. Kiukweli kabisa kuna wakati inabidi ufanye kazi kwa kumuonyesha mtu kwamba sihitaji kitu kwako. Nahitaji siku moja uje ukumbuke tu fadhila zangu kama umeumbwa hivyo. Ijapokuwa ni wachache wanakumbukaga hivyo.
Oh yeah.
Part yangu ndogo ambayo nimeplay kwa Big Y imemsogeza sehemu, watu wanamfahamu sasa, na this time tunazungumza kuhusu yeye, ni msanii mzuri.
Sana, sana.
Nishaikuwa na watu wengine nyuma, producers wengine sijui nani, tunafanya kazi. Kikubwa tunapotaka kufikia basi tufike, tusipofika unaangalia ustaarabu mwingine. Kikubwa ambacho mimi nakiogopa sana au ambacho nakiepuka ni ugomvi. Umenielewa? Imefika time nikaona labda inabidi mtu fulani nifanye naye biashara.
Tunafanya biashara kama ambavyo tunafanya biashara mimi na Awesome. Mimi na Awesome tunafanya biashara.
Hamna mikataba.
Si tuna mikataba, yani tunafanya biashara.
Oh yeah.
Umeelewa? Wengine naonaga twende tufike sehemu, tukifika time tukiona tuko pazuri tutasainishana mikataba.
Sema nadhani wenyewe wanasema pesa ikija huwa inabadilisha sana watu hata mitazamo yao. Mimi kwa Nay ambapo nilikuwa nikimfahamu mambo kama haya kwa mshana mshana alikuwa anaweza sana kubato wakati wa nyuma. Kwa nini sasa hivi huoni haja ya kuishi maisha hayo tena?
Nadhani watu
Naomba hiyo simu yako.
wanahitaji zaidi kazi. Unajua miaka miwili mitatu hapa tumejisahau sana. Nadhani imefika time hata muziki wetu kidogo umekuwa umestuck. Kama
Yani nikusaidie kidogo, imefikia time kwamba Nay wa Mitego unaachia ngoma yako na ni nzuri, inaweza ikawa inaenda, lakini ukaongea kauli kumhusu msanii fulani ndio ikaenda zaidi.
sitokuwa nakosea. Drama. Ikaenda zaidi.
Yeah.
This is too bad. Sio nzuri kwenye game yetu. Yaani mtu inafika time ana make sure kwamba anataka kutoa wimbo. Kuna kitu gani? Kuna kiki gani nitafanya?
Ndio akasema ukajihaki mwenyewe.
Umeelewa? No, haiwezi kuwa hivyo. Siwezi kufuta video zangu YouTube. Umeelewa?
Mziki sasa hahitaji kuwa fundi ili uwe na hit song hewani.
Sure, ni kweli. Hilo ni kweli.
Yeah.
Unatakiwa kujua tu watu wako wanataka nini.
Yeah.
Jua unawaimbia wakina nani na wanahitaji nini. So ndio maana saa hizi sitaki kujibizana na mtu kabisa kabisa kabisa. This time mimi nataka kufanya kazi zaidi. Nataka kupeleka mziki wangu kwa watu wangu. Miaka miwili mitatu nyuma nilikuwa nafanya zaidi kazi, hivi vitu vingine vilikuwa vinakuja nyuma. This time nikiona mtu ananiingia kwa ajili ya kutaka kelele na mimi, huo sio muda wangu.
Sema mbona ile inaweza, unajua kuna watu wengi sana wa type yako huko mtaani. Na hicho maybe ndo wanachokipenda sana kutoka kwao. Leo hii Nay wa Mitego kwa sababu tayari ameshatengeneza hela zake na nini, anawakimbia washikaji, huoni itakuletea tatizo?
No, mimi nazungumzia nini? Nazungumzia kazi.
Even content wise, kwa sababu mimi kipindi hichi michongo inayoendelea hapa walikuwa watu wanakusubiria wewe uachie goma mwanangu.
Sawa, lakini miaka miwili nyuma, Fifi, nikwambie kitu.
Haki ya Mungu.
Miaka miwili mitatu nyuma, mimi nilikuwa nikiachia ngoma, hivi vitu vilikuwa vina happen tu vyenyewe. Umenielewa? Lakini hapa katikati tumekuwa na mazoea ya kipuuzi kwamba inabidi utengeneze kiki, utengeneze story kiasi kwamba inakuwa story kubwa.
Mafuta suka pakwa nani, sio kwaje.
Umenielewa? Story inakuwa kubwa kuliko kazi yako. Kazi haiendi. Mimi ninacho fight. Mimi niko nakwambia kweli, nimeachia ngoma ya Mikono Juu leo ni siku ya 5. Ukienda mtaani, kila boda boda, kila vibanda, kila maklabu, mabaa imekuwa hivyo.
Hatari. Haya, mikono juu. Mikono juu.
Hiki ndicho ambacho nilikuwa nakitafuta.
Happy, happy moment.
Umeelewa? Ndicho ambacho nilikuwa nakitafuta muda mrefu. Hivi vingine vikifuata nyuma sio mbaya, ila mziki wangu utangulie mbele. This time watu wanaongea Mikono Juu imekuwa tatizo.
Mimi
Huyu amesema hivi.
Oye, sawa.
naona kitu kimoja kwa Nay. Nay uliwatumia wenzako kuja juu.
Alafu
Uliwadisi sana lakini wewe ukitaka kutumika unakataa. Yaani tagi utaki, unataka tu tagi watu mzee, maisha gani unataka uishi hapa?
Eda boy, mimi ndo true boy, sio kisese.
Inabidi sasa watu kama kile Duboy wanakutagi tu, yani kwamba
Nikwambie kitu, sio mbaya wengine wakaendelea na hilo jahazi. Mimi nimezungumza, nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa naingiza hela nyingi sana kwenye mziki wangu, ni kipindi ambacho nilikuwa nafanya sana kazi. Umenielewa? Ngoma zinalia mtaani, show nyingi, ukipita mtaani ngoma zangu 3 4 zinalia. Hizo stories za magazeti, sijui maudaku nini, zilikuwa zinakuja tu baadaye, lakini mtu anasikiliza mziki wangu kwa muda mrefu zaidi. Hiki ambacho nakifanya saizi au ambacho nimekianza mwaka huu ndicho ambacho nataka kwenda nacho. Kazi zaidi. Ukitaka tubishane, tubishane baada ya kazi. Yeah.
Kuna jamaa mmoja anasema mi pesa zangu hazinitiki wewe, ndio maana zimekaa kimya afu naongea mwenyewe.
Naongea mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo unachotakiwa ni muziki wako kuzungumzie wewe, sio wewe usimame mbele kuongea kuhusu muziki wako.
Yes. Zungumze. No, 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 no.
Aya, sawa, mimi nataka kufahamu Nay, tangu umeondoka kwa T-Touch, unahisi
Tita kaondoka kwa Nay. Tita aliondoka yeye.
oye, sawa, tangu utofautiane ama kukaa mbali na T-Touch, unahisi umefanikiwa ama umefeli kwa kipindi chote mpaka leo hii?
Mi game yangu mi nilitolewa na producer anaitwa Jalaman ambaye ndio brother ambaye
Mtu mfupi yule.
mtu mfupi ambaye alitoa maisha yangu huko, akanileta sehemu.
Fupi bonge.
Anaitwa Jalaman, alifanya Itafahamika, akafanya Hello.
Aya, mikono juu.
Baada ya Jalaman nikaenda kwa Mazuu na niliwakutanisha Jalaman na Mazuu. Umeelewa? Nikamwambia na huyu producer.
Jamaa naona ana mikono mizuri. Akasema poa, hamna noma, akanipa blessings za kutosha. Tukawa tukifanya kazi sometimes nampelekea, anafikiria, anasema poa. Baada ya Mazuu nikakutana na T-Touch. Nilivyokutana na T-Touch nilimpeleka kwa Janaman, nilimpeleka kwa Mazuu pia. Umeelewa? Baada ya T-Touch sasa ni Awesome. Umeelewa? Na mziki mzuri unaendelea. So kuna kipindi unapoachana na mtu unakuwa kuna vitu unavikosa. Kwa sababu hupati mtu ambaye yule ulikuwa unaivana naye sana, lakini ukishampata mtu ambaye akakujua unahitaji nini, akakujua we ni mtu wa design gani, inafika time naenda sawa.
Yeah.
Ndio ambacho nakiona mwanzoni tulivyoanza na Awesome, tulianza kwa kusuasua kidogo, amenijua anataka nini. Nimejua Awesome ni producer wa design gani. Now we go. Yeah.
Unamshauri nini Godzilla? Baada najua kilichotokea, alicho comment kwamba ngoma yako mbaya na nini, lakini wewe
Ngoma ipi mbaya hii?
Mtu wa kwanza.
yes, alicomment akasema ni ngoma mbaya.
Ah, okay.
Zizi.
Sijui umehisia nini, lakini unamshauri nini?
Atakuwa amelipiza.
Kila mtu nafikiri anazungumza alichokiongea Dula.
Yeah.
Nishai kuzungumza kuhusiana yeye na Billnass, lakini mimi nimeliweka pembeni hilo. Watu wenye akili na waliofikiria mbali wameliona hilo.
Sema ulishawafanyisha ngoma moja na mimi nilichukia sana ile ngoma kwa ukubwa na uhoti ambao Godzilla na Billnass walikuwa wanatakiwa, alafu ikafanyishwa ikaachwa achwa tu.
Nikwambie kitu.
Yeah.
Sitaki kuzungumzia hivyo vitu. Lakini for this time labda nizungumzie comment ya mchizi ambayo amezungumza, ambao imekuwa kama imetrend kiasi fulani. Mimi nimechukulia kama mtazamo wake. Ijapokuwa mimi siwaimbii wasanii wenzangu. Mimi najua watu wangu wanataka nini. Na ndio maana tukiendaga kwenye show mimi nakuaga mshindi always.
Kwani umenuna kusikia hivyo?
No, sijanuna, sijanuna na mimi
Umemind Zila.
Mama mind zila.
bahati mbaya siwezi kumind, ni mimi nimechukulia.
Umemind Zila.
Ulimchana pia Madee ngoma yake mbaya alivyotoa ile
Okay, ni hivi.
Yeah.
Nisikilize.
nini ile?
Pa, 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 pa,
Ndio
Yeah.
pa. La.
maana nimesema hivi, mimi nimeibeba kama comment kutoka kwa msanii mwenzangu.
Yeah.
Umeelewa? But mimi najua watu wangu wanataka nini.
Huwezi auhisi kwamba watu wako wataaminishwa na Zila kwamba kweli ni wimbo mbaya.
Hawawezi kuaminishwa kwa sababu nikwambie kitu, mimi watu wangu waelezi kitu kwenye muziki wangu. Wanajua kwamba mimi najua wanahitaji chakula cha design gani. That's why mimi tunaongea saa hizi. Nimesema ngoma ina siku ya ngapi?
Mimi mwenyewe ni shabiki wa muziki huu.
Ya 5.
Nimependa, yani nikiwa nimechoka nikisikiliza naona kama pata hyping.
Nashukuru sana. Una enjoy.
Sema nina tatizo, tuna verse ya kwanza unavyoifungua pale kidogo pamenikwaza.
Nikae mkono juu. Verse ilikuwa nzito kidogo.
Yeah.
Kwa nini mpaka leo Nay bado unaona kuna haja ya kutumia maneno kama haya?
Maembe.
Mnyonya maembe pale kidogo.
Utaki tukudisi, lakini kwa nini bado unaita diss mwenyewe?
Kwani haiwezekani bila mambo hayo?
Emo. Mambo gani?
Ya maembe.
Yapi?
Unasumbua akili zetu. Kwani utusumbue? Si nataka tusikize mziki tu enjoy tu.
Yaani nini na kunyonya maembe?
Unajua mziki mzuri au kitu kizuri ni kile ambacho kinakutengenezea picha nyingine ya ziada.
Sema picha hii sitaki.
Umeelewa? Yaani wewe unatengeneza picha nyingine ya ziada, lakini mimi nakuwa nimezungumza kitu kingine
Kawaida.
Kwani picha yako ilikuwa nini wewe?
kawaida tu. Nikwambie kitu. Wewe tatizo ambalo picha gani umeipata wewe?
Wewe mwandishi.
Kwenye kipande gani?
Usifanyie interview.
Jamani!
Kwa street nauliza picha ya Nay katika verse ya kwanza inafunguka tu. Alikuwa anatuambia nini? Mchango uko hapo.
Nikwambie kitu.
Usifanyie hivyo bwana, usituhangaishe.
Mimi napenda kunyonya ice cream.
Niambie.
Umesikia? Kuna vitu vya kunyonya vingi tu ambavyo ni vitamu tofauti na embe.
Oh yeah.
Umeelewa? Embe watu wananyonya sana, lakini kuna vitu tofauti na embe vya kunyonya ambavyo ni vitamu zaidi.
Kama
Vipo vingi unajua.
Ndio ilikuwa relative kwenye mikono juu eti. Mimi ndio na matatizo na mashairi ya hawa wasanii.
Yeah.
Haki ya Mungu ndio inaanzia hapo tatizo.
Sasa dee ikifika pale kwenye embe tutalima pale. Tutafanya namna ya kibusara zaidi. Huwezi kutufanya sisi wote tuwe kama wewe.
Yaani eti maembe kunyonywa na vitu vingine ina connect kwenye mikono juu.
sema mimi
Jamani.
Nikwambie kitu, sikiliza. Unajua huu wimbo hauna topic maalum ya kuzungumza. Umesikia tatizo Fifi, wewe ni mwana hip hop sana. Unataka tuanze kufuata miko sijui nini.
Juzi uliambiwa wewe wa Arusha ulipotokea. Leo mwana hip hop.
Wataniua, sisi nimewakosea nini mimi?
Umeona?
Yeah.
Anataka tufuate miko
metaphors.
Yeah.
fulani hivi. Niliona post ya Grayson alikuwa anazungumzia swala sijui kufuata miko sijui nini. Hivyo vitu vilipitwa na wakati mama. Hata ambako hip hop ilianza huko.
Watu hawazingatii hivyo. This time watu wanaangalia kitu kizuri ni kipi, kirahisi ni kipi. Hata mtoto ataimba au mshikaji ataimba. Sometimes baba akiwa anafanya.
Sasa ngoja nikusahihishe kitu kidogo.
Aha.
Mimi sitaki kufuata miko kwa sababu mimi naweza hata Grayson ananichanaga kila siku na wasikiliza wakina Migos.
Unataka kufuata nini?
So wale hawana miko yoyote wale.
Aha. Aha.
Mimi ninachotamani kukisikia kwenye mziki, at least iwe 100% relative na kile unachotaka kunipa. Nikikikosa lazima nikuambie nimekikosa.
Oye.
Okay, ngoja nikwambie. Ni kitu gani akirelate kwenye mstari ambao unauzungumzia wewe?
Sasa kwenye maembe na kunyanyua mikono juu.
Mikono Juu ni chorus. Kwenye verse unaweza kuzungumza chochote ambacho kinaendelea.
Wimbo unaitwaje?
Wimbo unaitwa Mikono Juu. Umeelewa?
Ukiwa unanyonya embe weka mikono juu.
Ewe, sasa utamu ukizidi unaweka mikono juu.
Labda. Eba tusikilize kazi Mikono Juu ya Nay wa Mitego, alafu tarudi kumalizana naye hapa. Ngoma hii imekuwa ikichezwa tangu Jumatatu, eh?
Yeah.
Yes, ni goma fulani hivi la kuamshamsha. Ila Dea tafadhali. Ikifika zamu ya embe lima.
Kwa nini? Embe ni tamu jamani.
Alafu kwani utusumbue? Ah. Wewe picha mwenyewe umeikosa. Mimi naipataje ninasikiliza? Wewe uliandika. Yeah. Eti picha kaikosa.
Mimi sijaikosa picha. Nimetaka kuona unaipata.
Kama hujaikosa picha ulimaanisha nini kwenye maembe?
Ngoja nimekwambia vitu vya kunyonya ni vingi. Jamani, ndugu zangu wa mtaani, washikaji zangu wa mtaani, hebu niambie wewe umeimagine nini?
Yeah. Oh yeah.
Ingia kwenye page yangu hiyo ya Dula, ya Fifi au ya JR Junior.
Bora. Ah, mimi sitaki. Usije kwenye page. Nenda kwenye page ya Nay mwenyewe.
Ili uone kama ina relate na picha ambayo umeitengeneza wewe.
Sasa mzungumza kitu na kwangu pale JR Junior TZ pale Instagram.
Yeah. Mimi nipumzisheni kidogo.
Picha.
Mtapopo. Na unajua
Inaonekana umeenda kwenye picha ya mbali sana.
utaenda wapi wewe ya karibu?
Ulikuwa nayo.
Hebu ngoja.
Sikuwa na hiyo. Sikuwa na hiyo.
Sawa. Ngoja tusikilize mimi.
Vitu vya kunyonya ni vingi.
Mikono juu.
Aya.